Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Fratre James Felix Singo wa Jimbo Katoliki la Same. Nasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, mwaka wa 3 wa teolojia. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2021, ikiwa ni mwaka B wa kanisa, ambapo katika tafakari ya neno la Mungu tunaongozwa na masomo kutoka waraka kwa Waebrania sura ya 4 aya 12 hadi ya 26 na somo la Injili kutoka kwa mwinjili Marko sura ya 2 aya 13 hadi ya 17. Karibuni tusikilize somo la Injili. Yesu alitoka akaenda kando ya bahari. Mkutano wote ukamwendea akawafundisha. Hata akipita akamuona Lawi wa Alfayo ameketi forodhani, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Hata alipokuwa ameketi chakulani nyumbani mwake, watoza ushuru wengi na wenye dhambi waliketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake, kwa maana walikuwa wengi wakimfuata. Na waandishi na Mafarisayo walipomuona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, waliwaambia wanafunzi wake, mbona mnakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Neno la Bwana. Ndugu mtazamaji, katika masomo ambayo tumeyasikia, tunaongozwa na dhamira kuu isemayo kukubali mwito wa Kristo na kuyakabidhi madhaifu yetu kwake. Mpendwa mtazamaji, katika masomo hasa somo la Injili ambalo tumelisikia siku hii ya leo, tunaalikwa kusikiliza sauti ya Mungu ambayo daima inatuita tumfuate na kumtumikia yeye katika maisha yetu, hata katika hali zetu duni na mahangaiko ya dhambi. Kristo leo anatupa tumaini jipya la ukombozi wetu. Hapa na pale tunapoanguka dhambini, tunakata tamaa kabisa na kukosa matumaini juu ya thamani yetu katika Kristo Yesu. Ndiyo maana leo anatukumbusha kuwa tusikate tamaa wala kujiona wanyonge, bali tumsikilize yeye aliyekuja kutuokoa wa dhambi na kuturudisha katika kundi moja la Kristo Yesu. Ndugu mtazamaji, ni dhahiri kwamba ulimwengu wetu huu wa leo umejawa na sauti nyingi zinazotupotezea uelekeo, sauti zenye kutuonyesha malimwengu na anasa, sauti zenye kutuelekeza kwa mambo yanayoharibika na kupita. Lakini pia sauti ya Mungu kila dakika ya maisha yetu inatuita kumwelekea yeye katika maisha yetu na kutenda yaliyo mema daima. Swali ni kwamba tutaisikiaje sauti ya Mungu anapotuita? Mpendwa mtazamaji, katika hili yatupasa daima kufungua masikio yetu na kulipokea neno la Mungu ambalo katika somo la kwanza tunakumbushwa kuwa ni neno hai lenye kutupatia uzima na matumaini. Ni ukweli usiopingika kuwa dunia yetu ya leo inapenda zaidi maneno kuliko neno. Maneno yanatugombanisha na kututenganisha, lakini neno linatuunganisha pamoja na Mungu na binadamu wenzetu hapa duniani. Pia dhima kuu ya neno inatualika kusemezana pamoja, ila maneno yanatupelekea katika kuleta mafarakano, utengano na chuki baina ya binadamu katika jamii, kwani katika maneno huzalishwa umbea, unafiki, majivuno na baadaye mafarakano na utengano. Jamii yetu ya leo inaugulia majeraha makubwa yanayozalishwa na maneno, lakini Mama Kanisa kupitia masomo ya leo anatupa tiba na matumaini hata kwa wale waliojiona masikini. Bado Kristo anafuata na kuwapa habari njema na kuwaalika katika mabadiliko ya kumwelekea Mungu. Mpendwa mtazamaji, daima tumuombe Mungu atujalie unyenyekevu na utulivu katika kuitikia sauti ya Mungu na kukubali kuukana ubinadamu wetu, yaani fahari za kiulimwengu, na kutazamia yale ya mbinguni. Na pia tunaalikwa daima kujitakasa Sisi wa dhambi na kuunganika na Kristo Yesu katika safari ya kuelekea uzima wa milele. Wapo watakaotushangaa katika mabadiliko yetu. Wapo pia watakaotubeza katika kuelekea unyofu wetu, lakini daima tusife moyo, bali tupige mwendo na kukaa na Yesu katika karamu yake ya mbinguni. Tusiache daima kumkimbilia Mungu tunapoanguka katika dhambi. Daima tusijitenge na Kristo, kwani hata katika hali zetu za dhambi bado yupo kati yetu na anatuita na kutualika tumrudie Mungu kwa kutubu dhambi. Wapendwa, tunapotazama hata katika Agano la Kale, wazazi wetu wa kwanza, yaani Adamu na Hawa, walipokengeuka katika maagizo ya Mungu pale bustanini Edeni, walijaribu kujificha, lakini Mungu kwa upendo wake alifuata na kufanya nao majadiliano kwa kile walichokitenda. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 14. Mimi na wewe leo tunaalikwa pale tunapokosea kutojificha katika wimbi la dhambi zetu, bali kutoka na kuomba msamaha ili tuweze kujipatia uhuru wa kweli kama wana wa Mungu ambao tumeumbwa kwa sura na mfano wake. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 27. Mpendwa mtazamaji, unyenyekevu ndio silaha kubwa katika kuzijua siri za mbinguni, na tunajifunza fadhila hii kwa mama yetu Bikira Maria aliye mama wa Mkombozi, na hasa zaidi inatekelezwa kupitia mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hata leo katika Injili anajishusha na kukaa pamoja na wadhambi ili kuwatia tumaini na kuwaelekeza njia njema. Hivyo daima tumuombe Mungu atujalie fadhila ya unyenyekevu katika kuitikia sauti yake na kulitii neno lake katika maisha yetu. Pia tumuombe Mungu daima atujalie kuwapenda wale wanaoonekana wakosefu, waliotengwa, na hasa kujitolea kukutana nao na kuwaelekeza ili tuweze kuwarudisha katika ule upendo wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.